I don't use black medicine. Yes.
And why? Because hizo vitu iko hapa kwa hiyo vile hiyo nyumba.
Maustadi wenyewe wanarepu watoto. Mwanzo mimi usinitajie mambo ya dini, ukinitajia mimi hapa nitaongea hata nitachukiwa. Kuna dini hapa. Siku hizi maustadhi wanarepu watoto wa madrasa. Umesikia Mombasa maustadhi wangapi wamerepu watoto madrasa? Bora nkava mchawi mara 100.
Sema kubaka utabaniwa, sema kubaka.
Kubaka. Mara ngapi wanabaka maustadhi? Mimi kila nafsi itaonja mauti na kila dini saa hii dini roho yako. Wewe utapata msenge ankwenda tia kanzu na iwenda msikitini iwaswali. Ankwenda swala kwenda tia zinaa ndani ya msikiti. Bora mimi nkae ndani ya nyumba, lakini najua Mwenyezi Mungu yupo. Call whatever you want to call me, but I'm an aboga boy. Mulinipeleka international nzima na mkashindwa na Amal. Hata huyo sijui nani huyo mwenye alikuja juzi sijui 4.4 million sijui nani uko juu. Si alishindwa na mimi. Ama ni boga ball. Hata mkaleta nani? Wait, me kwenda. Mwambie akoshe makende. It's me nikome. Sijuani na wewe. Amani wewe ni kali na wewe ni msenge wa fuirwa mkundu. Kwa sababu mambo ya wanawake wapenda tia tia, hujaitwa hajanuliza nini? Mimi
Sishalipwa hiyo lori already, hiyo kitu.
Pretty Woman, Nyakwar alikuja akasema lori ni yake.
Yeah.
Umeona?
Yes, najua, yes.
Kumbe lori haikuwa yake.
Tushalipa already, so.
Lori ilikuwa boss ya boss ya bwana yake.
Oh.
tu ukitaka mimi kuniongelelea, mimi nimepanda juu kwa sababu ya nani?
Pia sisi tap tap the screen, we have big houses. Usitubebange ndogo.
Hamuna haya.
Tuna tap tap the screen na tuko na manyumba kubwa kubwa pia.
Hamuna haya. Hamuna haya.
Tuko na manyumba kubwa kubwa pia.
Kelele ni za nini?
Mnashinda kusema tap tap the
Mbona una
It's with na yeye
screen.
kelele?
nikome.
Kwani twateta?
Yeah.
Amal, kwani twateta?
It's with na yeye nikome.
Waiting. Snow White. Eh? Nyakwar hajai nunua lori guys. The information ilinifikia jana. Nyakwar alidanganya watu lori yake imepata accident. Wacha nitoe hiyo video niko nayo. Hiyo video niliko nayo. Guys, tap tap. Nyakwar hajai nunua lori. Nyakwar alisema, unakumbuka hii siku guys? Wait. Wacha nikuwatafutie. Wacha nikuwatafutie. Nyakwar hajai nunua lori. What the fuck? Kwani natafuta hiyo video Nyakwar akisema ati ako na lori. Wacha niweke wifi. Pretty Woman, I love you lakini ulinitusi bila sababu. Lakini mimi napenda Pretty Woman kitu moja. Ashikagi maneno. I love Pretty Woman because she's a very mature woman, ashikagi maneno. Akwangi petty. Wacha nikwambie, that's what the reason why I love you, this woman. She understands social media very well. That's the reason who Pretty Woman mimi sijawahi mblock because she understand TikTok better. So, guys, mnakumbuka hii story? Wait. Wacha nitafute. Mnakumbuka hii story very well? Ngoja. Mnakumbuka hii story very well? Ngoja. Ngojeni niwaambie story leo. Iko wapi hiyo nini Nyakwar akitema kuna nini? Mnakumbuka hii story ya Nyakwar? Wait, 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 wait. Pretty Woman, mimi sina shida. I'm sorry too baby girl. Si umejua wewe ulikuwa baby wangu Pretty Woman swali. Wait, wacha nikuonyeshe. Kuna hii video ya Nyakwar alisema, wait, wacha nitafute hiyo video. Tap tap for me guys.
Tuma lion. Hey guys, mimi natamani lion guys. Na kwa kila Nyakwar niliingia guys, mtu anitumie lion. Ana Miriam, lion ziliisha kwa nini? Kwa forest wako. Ana lion ziliisha, natafuta hiyo video. Where Nyakwar alisema kuna lori. Wait. Nyakwar hajai what? Wait, ndio hii. Sikia.
By the way, comment section. Nina by the way, comment section. Nina travel, niende nione wenye walipata accident. Lori yangu ilipata accident by the way. Yes. Nimebuy lori nimeweka kwa barabara 3 months, alafu inapata accident. Lori yangu imepata accident. Hii kitu itanipea depression. Hadi naweza vuta hadi bangi ndio nilale. Imagine. Lori yangu by the way, comment section. Nina travel, niende nione wenye walipata accident. Lori yangu ilipata accident by the way. Yes. Nimebuy lori nimeweka kwa barabara 3 months, alafu inapata accident. Lori yangu imepata accident. Hii kitu itanipea depression.
Guys, Nyakwar hajainunua lori, muliibiwa. Nyakwar alikuja hapa akisema ako na lori imepata accident. Nyakwar hajainunua lori, muliibiwa. Nyakwar ana lori. Uuu, wizi. Ngoja nitafute Amal. Amal, namba ya Amal ni mbona, kwani namba ya Amal Sonko? Namba ya Amal iko wapi? Guys, hebu mshare live na Amal. Mshare live na Amal. Amal Sonko. Niko na namba yake. Sema. Sema. Natafuta Amal. Guy, Anna Miriam block the little. Anna Miriam block best yangu. Ametumia, ameongea vibaya. Ngoja nitafute Amal. Sijui kama jina yake, namba yake iko kwa nini. Anna Miriam amekula best yangu block. Amekosa. Amepea block ya mkundu. Kuna mtu ameblokiwa hapa. Sijui amefanya. Amal anakuja.
Sawa sawa. Eh, hello.
Sema princess. Yes.
Poa sana.
Niambie.
Okay, Malisafi, nilikuwa naomba usaidizi.
Aha.
Niko na one of sister yangu mwenye nilimpoteza juzi.
Sasa niko kwa chai.
Maskini aki I need help please.
Siongee baadaye. Unataka usaidizi gani?
Okay, tumekuwa na bill ya Kenyatta na walikuwa wametupatia 2 weeks ambapo hiyo bill SHA ilisimamia 285,000 peke yake. So the remaining bill,
Tuma documents. Chukua hii namba utume documents zako zote tuongee hii story kesho.
acha nikutumanishia WhatsApp.
Haya.
Okay.
Guys, let's go. Amal ako wapi? Hii mambo mnakuja na watu wenu. Mtu anakuja mtamjua anaandika comments myself just like just like. Mimi siwezi help mtu hujaona document. Si hata mimi kwa sister yangu mliniitisha document na nikapeana before waanze mchango. Si ndio guys? That's how things work. Hata kwa sister yangu mlinitumia document. Cheri Cheri umepotea wapi? Hi. Hi. Mimi mwenyewe I need help guys. Sister yangu hajapona. So, hi Gift. Gift. Guys, umejua nitaacha kupandisha watu sijui because Sema.
Unakaa mtamu.
Sema. Sema. Aki Amal, nani ako na namba Amal? Guys, nani ako na namba Amal? Nani ako na namba ya Amal anitumie? Takumpigia. Amal, iko kwa bio. Sasa nimtafute. Amal Sonkore. Kana kwa wapi?
Beach basi. So wakati nimeenda pale walikuwa wanakunywa pombe yenye kuwa wanashare pale. Beach basi. So wakati nimeenda pale walikuwa wanakunywa pombe yenye kuwa wanashare pale. Nikachukua bagi zao nikaweka kwa buti. Wakaniambia Amal tupeleke kwa bahari. Nilipopeleka kwa bahari kwanza wakaogelea, mwisho wa kwisha wakawa hawataki kulipa wale mabotas wale. Sawa, ni mambo na shida, kesi, kelele, shout. Nikamwambia yule kijana achana nao, kama kuna any mistake nitakuja tu kurecover, waachilie waende. So wakati niko pale Nyakwar, katika hii story Nyakwar ndo alianza. Kila mtu ako na makosa yake. Nyakwar started this story. Akaniambia Amal, niko na mzee wangu alikuwa akinipa pesa.
Tajiri, wengine unaita maskini. So hao maskini ndio wanakuja wanasema hata nyamaze, nyamaza, mute, nataka kuongea na Amal. Amal, mambo.
Guys, Amal hayuko hapa. Utajuaje, utajuaje? Nipandishe huyu amesema niko na chai yangu. Lansi. Umesema uko na chai yangu? Eh? Lansi. Umesema uko na chai yangu? Eh? Lansi. Chai yangu mkuwa nao msavu tu. Sina shida. Utajuaje unapenda mambo ya watu? Yeah, sio ndio content yangu. Umekuja kuniambia nimependa watu wa yangu, mambo za watu. That's my content. Hiyo ndio content yangu guys. So ukukuja kusema nimependa mambo za watu ndio content yangu. Guys, nani ako na namba Amal? Guys, namba Amal nilikuwa nayo, sijui. Sijui kwa hii simu. I used to have that number. Haiko kwa bio. Guys, nilikuwa na namba Amal, nilipeleka wapi? Niko nayo madi hapa. Mas, nitumie kwa hii namba. Kwa hii namba 04, hii iko hapo. Nitumie kwa hiyo namba iko hapo. Hii namba yangu iko hapa. Utajuaje, utajuaje, utajuaje? Utajuaje nimefanikiwa? Utajuaje? Utajuaje kama siombewa? Utajuaje? Utajuaje, utajuaje, utajua. Niko nayo. Kama uko nayo nitumie kwa hiyo namba. Kwa hii namba iko hapo. Saa hii.
Hi. Masao. Mas.
Yeah, Malisafi.
Sema.
Ndio hiyo nimekuandikia hapo kwa comments.
Wapi? Go on.
Nilikuwa nakatianga watu mboga. Mboga nilikuwa na wakatia watu wa South B, mko wapi? Mnanimiss. Customer zangu mliendanga wapi? Hata mnitafutie online. Na watu wenye nilikuwa nausia chang'aa bado muko? Akina Kerubo wenye nilikuwa nausia.
Kitika nambari uliyopiga haitumiki kwa sasa. The number you have dialed.
Amefunga simu. Ama amefunga simu. Na hiyo namba mali nilisave, kwani nilileta?
Malisafi.
Sema. Hello.
Nilikuwa natafuta kazi, kama mtu ana kazi ani connect.
Hello. Hello. Unasema?
Nilikuwa natafuta kazi, kama mtu ako na kazi ani connect hapo.
Uko wapi?
Niko Nairobi.
Okay. Unatafuta kazi?
Ya, natafuta kazi.
Hello.
Niko Nairobi side za
Umesoma nini? Eh?
Nilisomea computer science lakini sikumaliza because nilikosa. Nilikuwa nimesomea computer science lakini nilikosa school fees, nilikuwa KU. So ikabidi ni drop.
Eh.
Yeah.
So endo hijack Betika. Si watu wamesoma computer science wana hijack Betika huko up. Eh?
Sasa unajua ukihijack alafu akushike na mimi sina mtu wa kunitoa.
Watu wamesoma computer science inamaanisha ulikuwa danda. Watu wana jack walisoma computer science na wajamaliza, sasa wana jack Betika. Si ndio?
Mimi nilikosa school fees.
Oh, si hata yule jamaa alikosa school fees na alijack Betika na 11 million.
Nilikosa school fees.
Aya, anyone ako na job?
Mimi si kukosa school fees hiyo ya huyo jamaa.
Anyone ako na job? Kama uko na job mpe, anaitwa nani? Sasa unavuta bangi saa hii? Eh?
Eh?
Saa hii unavuta bangi?
Mimi situmii kitu yoyote. Yeah.
Amal.
Eh.
Amal, umejua nataka kufungua Nyakwar Janeko chai.
Tumwache jamani.
Hebu niambie, ile alikuwa na lori au hana?
Ile lori si lake, na aliniambia, alinipigia simu akaniambia in case nikiulizwa niseme ile lori ni yake. Naye upande wa gari ndogo Jennifer akaniambia nikiulizwa niseme amekuja Mombasa kununua gari, mpaka akapiga watu wa kwao akasema gari ni lake, but it was my car.
So wait a minute. Ile gari Jennifer alisema alipiga nao picha alisema ni yake pia sio yake.
Isi mimi nilikoko ndo gari yangu. Alipofika hapa Mombasa, sasa let me be clear, akataka gari ya second hand, ikawa pesa hana, haitoshi. Juu mimi niliwaambia kama wataka gari ya second hand twendeni waonyeshe, lakini baada ya second hand simlipe tu ile kwa installs. Akaniambia wanataka Vitz. Nikamwambia Vitz is more than mpya inaenda kama 1.7, manake mimi niko na Vitz nyingi za haya. Akasema, akaangaliana na Nyakwar akasema hii pesa inatosha kweli? Nyakwar akasa ananipush, akasema huyu hana kitu. Unaona, ndio mimi nikajiuliza sasa amekuja Mombasa kufanya nini? Ndio tukaenda huko kwa hiyo lori. Hiyo lori kusema la ukweli tu, yaani kuswear, hiyo lori si ya Nyakwar, ni ya bosi wa huyo Boni mwenye alipata ajali.
Wait, wait. Lori ilikuwa ya Boni bwana Nyakwar.
Bosi wa Boni.
Eh?
Bosi wa Boni mwenye ameajiri Boni.
Boss wa Boni, eh? Lori haikuwa ya Nyakwar. So Nyakwar hana lori.
Ana. Sasa niambia niwadanganye.
Kai.
Jana za kwa kisimsimpu hapo, mkimwona kisimsimpu kwa nitukani.
Oh.
Ndio chenye kilimkasirisha Mpeti Peter.
Oh. So umoja Nyakwar alikuja akaambia watu ati lori yake amenunua 3 weeks imepata accident.
Acha nikuulize kitu. Mali safi. Umeacha mgonjwa kwa hospitali. Hakuna shilingi 5 umemwachia. Unarudi unanunua mkorogo wa shilingi 2800. Na hujaachia mgonjwa hata shilingi 1. Na baadaye unaniambia ni treat mgonjwa vizuri. Hiyo ni haki. Wewe upate pesa kununua mkorogo, mgonjwa anakwambia umpatie fruit, unamwambia hauna pesa. Na utoke ndo kanunue mkorogo. Is that fair?
Sio fair.
My cousin bro alikuwa akimtekekea mpaka kumuosha so uchi wake kuanzia juu mpaka chini. Siku ya kufanyiwa operation, Nyakwar didn't pick the call. Alipofanyiwa operation ndio mimi nikakutumia hiyo video nilikutumia kwa WhatsApp.
So, okay, issue tuko hapa, Nyakwar ana lori.
Ana.
So lori ilikuwa boss ya Boni.
Yes, manake watu wa insurance walikuja na they didn't talk to Nyakwar. Talk to the owner of the lorry.
Wa? So Nyakwar alichangiwa, amesema lori yake imepata accident. Tuko na record Nyakwar akisema lori yake,
Yeah, yes, anasema alichangia mambo ya ofisi ya lori.
but alisema kuna lori.
Alipata ajali.
Haya, sawa, asante. Guys, umesikia? Nyakwar ana lori. Alikuja akalia hapa lori imepata accident. Hebu mshare na hii live. Guys, I want to tell you something. Mimi hii story nilijua ni jaba. Buying a lorry is not, sio shilingi 500,000. Kununua lori sio 500,000. Eh? So mimi nilijua ni story ni jaba. So lori ya Nyakwar, lori ni 15 million, anatoa wapi? So umesikia? Aliambia mala danganye watu lori ni yake. So Nyakwar hakuwa na lori, ilikuwa sympathy, lakini wamejua kukunini sympathy. I don't know why.
Si kazi kama unataka kuomba kuje tu uombe. Wacha ni story. Guys, TikTokers mwache hizi story ya pussy ya kutafuta sympathies. Ndio maana pesa mnapata haitawasaidia. Mtu akitaka kitu analia, anatafuta sympathy. That's the reason pesa mnapata kwa hii app na out of sympathy will not help you. Kuja tu uombe roho safi. Mimi naomba my rich friend akamwambia nitumia 5,000 hapo. That is how it is. Lakini ukikuja hapa sympathy, kila mahali mnalia, why are you crying guys? Eh? Mbona tunalia? Pretty woman! Lakini Pretty Woman napendaka Pretty Woman kitu gani? This woman doesn't care a lot of stuff. Pretty Woman, thank you so much. Thank you so much. So guys, there's this thing called Wacheni Pretty Woman. Thank you so much, Pretty Woman. That's my favorite gift. Sijui kama mtu mwingine ako nayo. Is there anyone have a kitli again? Kuna mtu ako na kile kitli tena? Kuna mtu anaweza kuwa hapa ako na the kitli? Wengine waone wivu. So guys, mimi hii mambo ya kuwa kila mtu kulialia kwa hii app, we are just tired of this stuff. If you need something, so uombe tu roho safi. Must you guys crying? Nyakwara alikuja hapa akatulilia ati lori yake imepata accident. I think ni kuna hiyo. Nyakwara alisema lori yake imepata accident. Kumbe hata hakuwa na lori. Thanks so much Pretty Woman for the kitling. Ala Pretty Woman kwa si mtu akushika maneno. Pretty Woman ashikagi maneno. Wacha nitafute hiyo record. Wacha nitafute hiyo record. Mali safi chunguza pia kama club ni yake. Simu nasikia mpaka ile nini. Lakini biashara sitaki kuongea.
Yawa.
Amal,
Eh,
unajua mimi napenda chai.
ya sturungi ama ya maziwa?
Uko na ya strungi au ya maziwa?
Zote zote tu zipo.
Kumbe lori haikuwa yetu.
Ah, lori haikuwa yenu.
Ah.
Mi jana unaona venye alimruka Jennifer, alikuwa na simp simp kwangu nipate kumtetea.
Ehe. Oh.
Huku muona ndio yenye kitu yenye kilimkasirisha Faith Peter. Juu Jennifer alikuja tayari na kuongea na yeye ananiita hi baby girl.
Pretty Woman things.
Hi.
Ehe.
Wow. Thank you, Faith.
Ehe.
Hi baby girl, ananisalimia mimi baby girl. Juu anajua akiniambia hivyo nitatuliza ball, but mimi I'm always open. Nyakwar hana lori hata lori. Lori si pesa ndogo.
Yeah.
Hati nilinunua hii lori ilikuwa second hand nikatoa 500,000.
Hebu sikia hii, sikia hii. Hii ni Nyakwara alikuwa anaongea.
Nina travel nende nione.
Sikia.
By the way, comment section. Nina travel nende nione wenye walipata accident. Lori yangu ilipata accident by the way.
What?
Yes. Nimebuy lori nimeweka kwa barabara 3 months alafu inapata accident.
What?
Lori yangu inapata accident. Hii kitu itanipea depression. Hadi naweza vuta hadi bangi ndio nilale. Imagine. Lori yangu na by
Nyakwar awache uongo.
Hai Malisafi, sio maneno ilikuwa last time. Mbona mnatuambia sahi?
Eh?
Lori ishalipwa already so.
Eti?
Si ishalipwa hiyo lori already. Hiyo kitu.
Ah, Pretty Woman. Nyakwara alikuja akasema lori ni yake.
Yeah.
Umeona?
Yes, najua, yes. Yes. But tushalipa already so.
Kumbe lori haikuwa yake. Lori ilikuwa boss ya boss ya bwana yake.
Oh, sio Nyakwar?
Ya in record Nyakwara akisema lori yake, sikia.
The way, comment section. Nina travel.
No, nimeona lakini hiyo lori si ya Nyakwar?
Eh?
Si ya Nyakwar, Pretty Woman.
Sio yake.
Sio yake.
Oh, really?
Si ndio hii alikuwa anasema lori ni yake. Sikia Pretty Woman, sikia.
Aliniambia mimi.
Hebu msikie, msikie. This is the record, msikie.
By the way, comment section. Nina travel, niende nione wenye walipata accident. Lori yangu ilipata accident, by the way. Yes. Nimebuy lori nimeweka kwa barabara 3 months, alafu inapata accident. Lori yangu
Najua, but already to say, yeah, well, najua, yeah, but I Amal, this country.
hadi naweza vuka nyingine pale. Lori yangu, by the way, comment section.
Amal,
Yes.
wewe ulienda kwa lori?
Sisi tulienda kwa lori.
Ehe.
Tukifika tukapata mtu wa insurance hapo.
Mali safi, wacha nikublock, wacha kutusi Pretty Woman hapa. Mtanisha nitumia the people.
Sasa Amal, hiyo gari ni ya nani?
Gari ni ya mwenye, ni wa bosi wa Boni, bosi wa Boni huyo boyfriend wa Nyakwar.
Sister.
So mbona Nyakwar kwa sema lori ni yake?
So si lori si ya Nyakwar?
Ah, sio yake. Mimi I'm always honest. By the way, hata naweza shika Bible yenye yeye anasema jana. Aliniambia nikiulizwa niseme lori ni yake. Wallahi thumma na kuwapia. Na Jennifer na yeye akaniambia kuhusu ile gari yangu ndogo nimwambie Mwiti kwamba ni gari ya Jennifer tumeenda kununua showroom.
Wallahi.
Sa kila mmoja akajipanga kana gari yake. Jennifer akaulizwa mbona unapanda SGR, akasema gari yake imeenda na dereva.
Ah.
Sasa Amal, wallahi I don't know.
Oh, Jennifer aliulizwa mbona napanda SGR, anasema gari yake imeenda na driver.
Sasa mimi sijaleta chai.
Ndio mimi nasikia sahi Amal.
We, msema wewe Lakshmi, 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 msema ukweli indin tunatu, msema kweli ni kipenzi cha Mwenyezi Mungu.
So hiyo lori si ya.
Nami nipo hapa kusema ukweli. Jana hata yeye watu waliona alikuwa na simp kwangu mpaka Jennifer akakasirika akadrop. Kwa sababu Jennifer amekuja amejihami, Nyakwar alipokuja hapa akaanza kuniita baby baby. Kusimp simp nipotezee story. Mimi nilikuwa siko kwenye chai. Huyu Malisafi ndo alinikujia ghafla. So me I'm always,
Oh, so anyway, yeah, always it's nice to be honest. Amal, please, usiseme kitu kama if you are honest sema tu, lakini the thing is sikujua.
yeah, I'm honest.
Sisi tulikuwa tunajua lori ni ya Nyakwar, tushamsaidia, but sahii ndio hii story. Mi sikuona jana, jana sijaingia live, sahii ndio nimeingia, ndio mi sikuona wallahi, sahii ndio nasikia kwa mali safi ya lori.
Jana kulikuwa kubaya. Sasa chenye mimi nataka kuuliza mimi dadangu nilitaka kumuuliza Malisafi, kwani nini mmekosania na Nyakwar? Hataki kusema nini amekosania na Nyakwar. Alafu after hapo tumeteta akarudi akacheza game na Nyakwar. Huyu naye Malisafi naye pia yumo.
Wait, ngoja, ngoja nikwambie kitu Amal. Mimi wakati Nyakwar alikuja hapa kusema lori, amenunua lori.
Amal, hii TikTok.
Mimi nimekuwa kwa hii street ya magari vile lori guys, kununua lori hata kama ni ya loan lazima kuwe na kitu kama 4 million.
Yes.
4 million plan. Mimi nilisanganya kwa napata pesa wapi ya kununua lori. Kumbe alikuwa kubibia watu na lori, lori ni ya bwana, yani bwana yake ndiye alikuwa driver ya hiyo lori, alafu alikuwa anasema lori ni yake shwari.
Ndo hapo.
Sasa Amal, hiyo lori ni ya nani Amal?
Ya bosi wa Boni. Bwana mwenye alimneglect hapo. Hata sitaki kumwongelea yule Boni. Boni ni mtu mmoja humble, lakini lori ni ya bosi wake. Hata nikiwa na yeye landlord alipiga simu.
Sasa hiyo lori si ya Nyakwar. Is that what you are saying, Amal?
Yes, mimi ndo niliwapokea hapa Mombasa.
Uko sure hiyo lori? Okay, thank you.
I was the one.
That's all I wanted to know. Asante.
Yeah, I was the one who pokea ring them here. And I drove them to Samburu police station. I was there.
Wow.
Where are you, sir? Age left. Unaniambia reject Amal. Very bad. Comment section, unajua comment section ya kochani niendeni kule kwa ile room. Acha niende kwa ile room nipate network.
Hebu tuende kwa ile room Amal. Amal, mbona umeweka hiyo room kwa nyumba? Amal.
Amal, umejua kuna nyumba ya uganga kwa nyumba, room ya uganga kwa nyumba. Pretty Woman. Kuna mtu amenigift hapa. Dorian, thank you so much.
Ati Amala kona nini?
Hapo na nyumba ya uchawi kwa nyumba yake. Wacha watu kuonyesha.
Really?
Yeah, huu ni mganga.
Eh, Amal.
Amali, fungua kamera. Dorian, you are here. Dorian, thank you so much. Mbona umenigift? Barikiwe Dorian. Lakini wacha nikwambie, it's not good kuja kudanganya watu hapa, Pretty Woman. Angesema, wacha nikwambie Pretty Woman. Kununua lori ni very expensive. Amari, unaenda unmute.
I know, I know. Kununua lori is not cheap.
Wacha tuone Amari. Ana Miriam, uko na the Kitling.
Bwana, nawapiga tairi. Napiga mtaire jamani.
Mbona we guys we fake life?
Niko huku. Niko nyumba ya nani?
Tukuoni. Hatukuoni.
Sifai kuwasha taa lakini wacha niombe taa niletee.
Kwani hiyo nyumba haina taa?
Nisaidie na niletee kasimu. Sawa, lete simu yangu kwa bedroom juu. Modi! Niwashie candle tafadhali.
Kwani stima imepotea?
Ah, kwa hii room sifai kuwasha taa.
Hakuna taa.
Nawasha tu kichwa yangu. Ah, ikaagi na taa. Mpaka simu ya kuja. Wah, taira.
Mali safi ni room ya kazi.
Eh?
Ni room ya kazi.
Ya, nashangaa kwani mbona haina taa?
Amal, hiyo ni private room.
Yeah.
Amala, tukuoni.
Ah, bado bado.
Ngoja niletee taa.
Yeah.
But mimi sifai kuwasha taa hapa. Mali safi wewe. Lete.
Si ni room ya private.
Haya, haya, haya toka.
Guys, I'm here to have fun, okay?
Mbona tuzimuoni?
Huyu hapo.
Hebu tupee house tour, room tour.
Eh, koma.
Hebu tupewe tour.
Assalamu alaikum Amal. I'm just joking.
Koma.
Hiyo ni room private nimekuambia.
Wa alaikum salam.
Nyamaza.
Hebu tupee tour.
Siwezi wewe.
Situonyeshe.
Wanshege. Wanshege.
Oh, Wainshege. Okay. Nimesikia ya, thank you. Nishaelewa.
Ah.
So you speak Somali, eh? Hey.
Yeah, audo. Audo, audo, audo wanshege.
Yeah.
We, tupee house tour.
Yeah, waa mahadsanta, waa mahadsanta, shukran.
Hebu tuonyeshe around kuna nini?
Ah. Eh?
Tuonyeshe around kuna nini?
Mali safi, siwezi onyesha chini. Siwezi onyesha hapa.
Hiyo ni ya
Siwezi onyesha hizi.
hizo ni bangi. Sasa Amali, hii kitu umeweka kwa nyumba ya nini? Hebu tuambie. What for?
Hii nimejengea kando.
Eh?
Nimejengea kando.
Ehe.
Ngoja nikuonyeshe house yangu, ngoja ya nje. Ngoja tuanze nje. Ndio uelewe sijaweka hapa. Juu naona unanishambulia yawa.
Haki mambo ni mengi hii Kenya.
Mali safi. Mali safi.
Eh.
Angalia nyumba yangu iko kando.
Ehe.
Acha nikuanzie, that's why ndo uelewe. Hii ni gate, unaiona?
Yeah.
Hii ni gate, sawa?
This is my house, eh?
Hey, you have a big house.
Yeah, this is my house. This is my house. Haya, sasa si unaona ile iko kando. Acha sasa ndio nikulete uone. Si ati nimeweka kwa nyumba ndani. Nimeweka kwa compound. Unaona sasa? Hii ni two bedroom. Hii ni two bedroom house. Unaona roof yake ndio peke yake.
Yeah.
Ile ni panga yangu. Panga yangu waiona?
Panga ya?
Wakiona? Panga ya watu, ya maji ya maruhani. Haya. Haya. Hapa pale waga tukifanya sadka tunaika hapa ndani. Sadka kama tutachinja ng'ombe, mbuzi, ile damu tuitia mu ndani. Sifai kufungua, uone mlango wake ni mwekundu.
Yeah.
Sifai kufungua hapo.
Oh.
Hapa ni kama tushaanza kufanya lamri. Lamri ndio tunaingia humu ndani tunazungumzia kupitia asilia.
Lamri ni nini?
Hapa ramli biri. Shanifahamu? Haya. Hii hapa. Hapa ni pale sasa unaona vitu live live, ramli yako live live kama vile unavyokuona hapa. Kwa hii kitambaa cheupe. Umeona? Haya. Vitu vingine sifai kukuonyesha, nimejisahau, pole. Zitarekodiwa. Acha nikatia hapo, kwengine ni hatari. Nitarekodiwa, nitakuwa nimejiuza. Nimejiuza waganga wangu. So sijaweka nani ndani ya nyumba, nimeweka kwa compound nje.
So hii uganga nani anaifanya hapo? Ni wewe?
Ha?
Hii uganga nani anaifanya hapo?
Mali safi. Mali safi. Mimi nimeanza utibabu nikiwa darasa la 6, nikiwa Jomvu Primary. Deputy wangu alikuwa anaitwa Mr. Nahabi. Mimi nimeanza kutoa wachawi Jomvu. Mimi nilikuwa mwandaazimu kabisa wa kutoa nguo wakati vinanianza. Umenifahamu vizuri? Lakini na usichana mwingi mpaka saizi bado niko na usichana mwingi, sitaki kujikubali. I'm a Muslim but jiulize kwa nini sipendi kujifunga kichwa.
Ndio najiuliza.
Kwa nini sipendi kukaa bila napenda kukaa bila nails? Hawa watu hawataki nails, hawataki nails, hawataki kichwa wazi, they need to nani kupray, ndio pale na kuwa punished. Mali safi, mimi nimefanya visanga vingapi hapa TikTok?
Ati?
Nimefanya visa vingapi hapa TikTok?
Mingi mingi.
Ushawahi kunisikia mimi niko mahali nimewekwa, nimezuiliwa?
Hebu nikuulize, nikikuja na masatani yangu unanilipisha aje?
Mashetani gani? Mimi siko na mashetani.
Mimi nasema for example mimi nakuja niko na jini yangu already.
Usinichoche.
Si ulisema uko na jini?
Mali safi, usinichoche.
Wewe jana uliniambia uko na jini. For example mimi nikiwa na jini yangu, so inamaanisha niko na satani zangu. So nikikuja na satani zangu unanilipisha aje?
Mali safi. Every human being ana spirit yake kwa kichwa, kwa mwili. Ushai kwenda mahali ambapo ukasikia mwili wako unasisimuka wenyewe na maisha yako labda hujai kwenda kwa mganga, but mwili wako ukasisimuka, hii njia yenye unakwenda ukakuta umeturn. Umeturn, umerudi. Ushanisikia? Umeturn, umerudi. Ile njia umeikataa. Shetani wako ndo ankuzuia wewe usiende.
But umeona mimi I trust in the Jesus, the one who died because of our sin. So I want you to explain for me.
Ndio maana jana ulikuwa unaabudu.
Mali safi,
Kama tunacheza
Mali safi, acha niulize Amal swali.
Ah, it's usiniulize swali.
Acha niulize Amal swali.
Au usiniulize swali. Juu ulinikosea.
Amal, tangu lini wewe ni mganga? Ulianza uganga lini?
Mimi usiniulize swali, it's me. It's me kupenda umbea.
Ulianza uganga lini?
Kwani mnajuana na yeye?
Wao wapenda umbea, ukisikia watu wa kwenye live wewe utajua kupanda.
Hakuna umbea, mi nakuambia ukweli. Wewe ulianza uganga lini?
Sitaki. It's me, achana na mimi, wewe mwenyewe umenikosea.
Wewe Amali, wewe ni tapeli Mombasa, wacha uongo.
Achana na mimi mwenyewe umenikosea. Wajua umenikosea nini?
Wewe ulianza.
Haya, Amal endelea. Ehe.
Huyu wapenda sana umbea, unafiki. Mi sipendi. Mwanamume unapenda umbea. Utasema na kukosea heshima sasa hivi, na mimi sitaki kukosea mtu heshima. Mimi si akina nani wale wakina sijui nani hao waliopelekwa na Pasta Kanyari ukamkanyaga. Sitaki nikukosee heshima wewe, it's me. Nitakukanyaga.
So you guys know each other.
It's me, mimi nilimjulia kupitia anaitwa nani huyu DCIO.
Let me ask you.
Sasa mimi simjui. Me I don't know him, ananiuliza nini?
Amal, do you trust? You say you are a Muslim. Amal, you say you are a Muslim, si ndio?
Mimi simjui. Me I know Malisafi, I know Pretty Woman. Siwezi entertain mtu mwenye hata simjui.
Amal, you say you are a Amal, you say you are a Muslim. Yes or no?
Yeah.
Do you trust on the Allah?
Yes. Kiza hata maalimu wenyewe wakaenda kukusomea wanakwambia tafuta pete hii, tafuta pete ile, kuna shuka ile, na ni ustadhi amekwambia hivyo na anaswali salawat khamsa kwa siku. Upo? Yeah. Mimi situmii dawa nyeusi mali safi. I don't use black medicine. Yes.
And why? Because hizo vitu iko hapa kwa hiyo vile hiyo nyumba.
Ustadi wenyewe anarepu watoto. Mwanzo mimi usinitajie mambo ya dini ukinitajia mimi hapa nitaongea hata nitachukiwa. Kuna dini hapa. Siku hizi maustadhi wanarepu watoto wa madrasa. Umesikia Mombasa maustadhi wangapi wamerepu watoto madrasa? Bora nkava mchawi mara 100.
Sema kubaka utabaniwa, sema kubaka. Ehe.
Kubaka. Mara ngapi wanabaka maustadhi? Mimi kila nafsi itaonja mauti na kila dini saa hii dini roho yako. Wewe utapata msenge ankwenda tia kanzu na iwenda msikitini iwaswali. Ankwenda swali ankwenda tia zinaa ndani ya msikiti. Bora mimi nkae ndani ya nyumba, lakini najua Mwenyezi Mungu yupo. Call whatever you want to call me, but I'm an aboga boy. Mulinipeleka international nzima na mukashindwa na Amal. Hata huyo sijui nani huyo mwenye alikuja juzi sijui 4.4 million sijui nani uko juu. Si alishindwa na mimi. Ama ni boga ball. Hata mkaleta nani? Wait me kwenda. Mwambie akaoshe makende. It's me nikome. Sijuani na wewe. Amani wewe ni kali na wewe ni msenge wa fuirwa mkundu. Kwa sababu mambo ya wanawake wapenda tia tia, hujaitwa hajaniuliza nini? Mimi sio yule mwanagao unamnania watu, it's me. Umbwa. Kama ni jambazi unipeleke polisi ya mama yako. Shen stripe, god damn it. It's me nikome. Tena hata sikuwa level ya huyu, nitafungua level yangu kisha upande, nikucharaze kisawasawa. Why it's me niache. Mimi sishikwi matako, sishikwi makalio.
Kwani mnajuana?
Namjua wapi? He is calling me jambazi. Does he know me? Mimi namuona tu kwa hizi mastori za wanawake. Stori za wanawake ndio utampata hapo. Stori za wanawake utampata hapo. For what reasons? Mimi I'm here
Wewe
Hi Nina.
talking to Mali Safi.
mambo Malisafi,
Yeye anatokea na wapi?
Poa.
Why is he discussing me?
wewe Amal, mbona wapotosha watu?
Eh?
Mbona wapotosha watu?
Why is he discussing me?
Amal, relax.
Ah, Nina, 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 tafadhali.
Mbona wapotosha watu? Eh, uh-huh.
Nimepanda si kwa live yangu, si live yako, nimpandishwa na Mali Safi na si kila mmoja aje aniulize swali.
Ni sawa, ni sawa.
Mimi sikujui Nina.
Haulizi, mimi hata sikuulizi swali, ngoja tulia, lakini wapotosha watu, wapotosha watu Amal, wapotosha watu.
Mimi sikujui. You are not my friend. Ndio nakwambia wewe ambao hujapotesha wapata nini kwa mtu ambaye aliopotesha? Dada.
Nimekuja kukuambia wapotosha watu. Tulia, mbona una jazba?
Na nini? Na nini?
Mbona una jazba?
Napotesha watu na nini? Kaambia wale masenge wa Kiislamu wanaofirwa mikundu waache kwenda msikitini kusuali.
Mbona una jazba? Ni sawa, lakini kama wataka kukoni watu Amal, kama wataka kukoni watu usitumie jina la Kiislamu, usitumie dini ya Kiislamu, usitumie dini, usitumie dini ya Kiislamu kukoni, usitumie dini ya Kiislamu kukoni.
Wanakwambia wale watu ya kumia nini? Na kumia nini? Ya kumia nini? Ya kumia nini? Ya kumia nini? Ya kumia nini?
Mbona umepanic?
Ya kumia nini?
Mbona una kelele? Mbona una hasira?
Ya kumia Peleka watu kule wakafirwe mikundu ndo uje hapa uzungumze.
Wewe.
Wewe kila mtu ataka sympathy na Amal. Mkisikia Amal ampanda mahali, mwataka kupanda juu mpate followers.
Amal, ngoja, Amal. Amal, Amal, umesema wewe ni Muislamu, mbona uko na nyumba ya uganga?
Nya. Kila mkisikia Amal, mwataka kupanda juu mtie followers. Wewe Mali Safi umeniita hapa kwa sababu ya story ya Nyakwar. Umenisikia?
Wajua ni mkali sababu wajua hana nini, wapotosha watu.
Umeniita hapa kwa sababu ya story ya Nyakwar. Hukuniita hapa kwa sababu ya upuzi.
Usiweke dini ya Kiislamu watu waone watu ni wachawi.
Kwanza.
Kama wewe ni mchawi usiweke dini hapo ndani.
Kwanza. Wewe ni chokora. Mimi naongea sije hapa nikiambia watu tap tap the screen, tuma roses.
Shirki ni kitu chengine.
I have my own house, a fucking house.
Mungu wangu, mbona umepanic?
Nonsense. Wewe unakuja hapa
Mbona unakasirika na watu
Pia sisi tap tap tuko na
kufanyaje?
wanaongea?
Sija panic wewe uliopanda juu ukitaka mimi kuniongelelea.
houses. Pia sisi tap tap the screen, we have big houses.
Mimi nimepanda juu kwa sababu ya nani?
Usitubebange ndogo.
Hamuna haya.
Tuna tap tap the screen na tuko na manyumba kubwa kubwa pia.
Hamuna haya. Hamuna haya.
Tuko na manyumba kubwa kubwa pia.
Kelele ni za nini?
Mnashinda kusema tap tap
Prince
Mbona una
the screen.
na yeye nikome.
kelele? Kwani twateta?
Yeah.
Amal, kwani twateta?
Prince na yeye nikome.
Mwiti,
Kwani twateta?
Nyamaza. Wewe nini, achana na mimi.
Amal yuko kwa nyumba ya uganga.
Pretty Woman amekuja hapo umesikia kiniongelelea.
Nimekuuliza,
Wewe unakuja hapa kutafuta sympathy.
nakuuliza, kwani twateta?
I'm a Coastarian lady. Mimi huwezi kuja hapa ukanipanda kichwa.
Ah, ah, hebu ngoja Amal, Amal ngoja.
Sasa
Hujui, hatujuani,
Amal ngoja, Amal
acha mambo.
unakuja
So being a Coastarian ndo
ngoja.
unazungumza.
uingize dini katika mambo ya kichawi?
Did I discuss you?
Kila mtu ana Uislamu ni
Amal, Amal ngoja.
My business is my business.
uchawi.
It's none of your business.
Ndo nakuuliza, kama wataka kukonu watu, tumia njia nyingine, usiweke dini ya Kiislamu.
Sawa. Tena njooni Mbakoni, njooni Mbakoni, njooni jamani, mko watu 2500 njooni.
Waanza kutukana. Mama mia.
Simuje.
Amal, ngojeni Nina, hebu
Tuona mkishindwa mweka mboka
Wapigana na nani?
ngoja, Nina hebu ngoja.
yenu, mkiweka mboka yenu
Amali, wapigana na nani?
Nina ngoja kidogo Nina.
mwapanda juu nya. Huna haya wala
Okay,
Chawi, huyu ni wazimu, mpelekeni nini huko nini.
vibaya hujui.
wapigana na nani lakini Amali?
Wiki nikome.
Huyu si mchawi, huyu ni wazimu tu.
Si Prince Mwitisi unyamaze.
Wiki.
Nitakutia ngoto. Ala, mali safi.
Amal, mbona uko na nyumba ya uchawi kwa compound yako?
Niite mchawi venye unataka na wewe. Kakae pasta. Siku hizi kumeharibika, maustadhi pia wanarepu watoto, mapasta wanarepu watoto.
No, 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 no. Achana na mambo ya ustadhi na mapasta.
Kwa dini yangu sitaki mwenyewe na uchawi wangu.
Wewe kama ni kwanu usijitetee na maustadhi na mapasta. Kama wewe ni konuuma usijitetee.
Wewe mwenyewe koni nilikuibia.
Sawa.
Koni nilikuibia.
Si wataka kuibia watu, nani akujui wewe ni konuuma Mombasa nzima?
Mbona siko shimo la seva? Mbona siko shimo la seva?
Mbona wapiga kelele?
Mbona siko shimo la seva?
Mbona kwani wapigana na nani Amal?
Mbona siko napiga kelele kwa sababu mwanamke ukuwa mkware, kinia cha kutetena, kikware cha kutetena, kiguu cha kusukuta, watafuta followers.
Wapigana na nani? Wapigana na nani? Wapigana na nani?
Hata kwanza nkuangalie una watu wangapi? Ngoja kwanza nkuangalie una watu wangapi?
Wapigana na nani?
Wewe Amal, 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 wacha uongo.
Hata hamuna haya, hamuna haya, watu wazima sio kidee.
Amal, wewe uliibia wanawake wa Gulf ukafukuzwa nyumba kwa sababu ulipi rent mwaka mzima umekaa bila rent.
Hauna haya, hauna haya. Wewe mwingine ndio huyo isimi, wewe mwenyewe ndio huyo mwingine, msenge mwingine wa
Umeona sasa kuna wabara wataka kuwadanganya.
Eh, bwana,
Amerika.
Acha
jana
Hauna haya.
utapeli.
Mali safi ulikuwa unataka followers.
wawadanganya na mapusho ya kuogea, hati wawatolea mapusho
Mali safi ulikuwa unataka followers.
Ah, ah, hebu
ya
Mali safi
ngojeni
kuogea.
ulikuwa unataka followers.
nani? Ngojeni kidogo.
Mimi nitakuteremkia.
Amal, Amal ngoja, Aman.
Babe, nashuka.
Hebu ngojeni kidogo tuongee na
Nashuka babe. Mume wangu nishuka na mume wangu, nashuka babe.
Mrongo
eh?
Nateremka.
umepatikana, urongo, hakuna cha kushuka. Kaa hapo hapo, kalisha mkundu hapo, kalisha mkundu
Wachekesha. Mume wangu ananiambia anajua
Mali safi,
wewe mbwa hapo,
ni huyo.
Eh.
hakuna kushuka, kalisha matako yako hapo hapo, usishuke, kaa
mali safi. Amal sio mganga.
Wewe toka live yangu.
hapo hapo, shetani wewe.
Amal, Amal is a con
Toka live yangu.
Washukishwa na nini wewe?
woman.
Si una mdomo sana wewe mbwa wewe.
Nifungie.
Amal si mganga.
Wachekesha na mdomo
Kalisha mkundu
Mganga wa kutoka wapi?
wewe bwana.
hapo, washuka enda wapi?
Wewe you are a con woman.
Shuka.
Washuka enda wapi malaya wewe?
Wewe ndoa muhimu.
Washuka enda ati una maruhani, maruhani wewe una maruhani yote unaofanya una maruhani, wajua wenye
Ndoa muhimu, ama married woman. I'm a married woman.
Hana marohani, muongo huyu,
maruhani wewe, ama unakuja kudanganya watu wewe?
Muhimu. I'm a married woman wewe bwana.
muongo wewe, acha wizi wewe.
I'm a married woman bwana,
You are married
Na kuuliza
lazima
to who wewe?
mabare, manake wewe peke yako ndo unaolewa, manake wewe peke yako ndo una ndoa.
nisikize. I'm a married woman, lazima nisikize.
Wewe wajua maana ya ruhani wewe? Usije kuharibia watu, usiharibu dini ya Kiislamu bwana na ushenzi wako wewe.
Wewe ruhani, wewe msenge. Ndio nakwambia wewe wajua.
Mbona mimi nakwambia usiharibu dini ya Kiislamu, manake wewe peke yako ndo una mume.
Wewe wajua. Hebu mpe moja huyu.
Una mume ndani ya nyumba wakesha mpaka saa 12 asubuhi kupiga kelele ndani ya mume, ndani ya nyumba.
Mpe moja huyu. Mpe moja. Wewe kama wajiweza ndoo, kama wajiweza ndoo umbwa.
Ni mume ama ni gume gume?
Shika hii.
Ni mume ama ni gume gume huyo?
Shika bro.
Manake kama ni mume hangekuacha upige kelele mpaka saa 12 asubuhi.
Wapi? Wapi?
Malaya mkubwa wewe, usitake kukoni watu hapo.
Wewe umbwa wewe.
Na kuambia usitake kukoni watu hapa, hakuna mwenye atatoa pesa.
Wewe usharobaro antoka wapi lakini? Huyu ndo mume wako.
Mganga, bwana mganga wewe, tukome.
Hamna lolote.
Wewe bwana mchawi utatukoma.
Angalia, huwezi hata dakika moja kufunga hii smart.
Ware.
Wewe ni choko mmoja, wewe
We choko tu. We
Una
choko tu wewe.
choko.
sharobaro ndani ya nyumba, wataka kuja kukoni watu ndio urushe sharobaro.
No.
Wataka kukoni watu ndio urushe sharobaro wewe.
Huyo atafuta followers. Yusufu, funga milango. Funga milango ya nje.
Ha?
Funga na gate.
Kumbe unawakulisha ndani ya nyumba ndio wataka kuja kutia watu dole hapa ndani.
Na uzime TV alafu. Sikiza, sikiza nikwambie, mimi naheshimu mume wangu, anaambia bebu una kelele.
Wewe vipi wewe? Nimekwambia koni kwa njia yako, usitie dini ya Kiislamu katika ushenzi wewe.
Panda juu, dini gani ya Kiislamu uko nayo? Fungua kamera nkuone.
Nakwambia usitie dini ya Kiislamu katika ushenzi wako.
Jiamini mwanamke, nkujiamini.
Ati nina maruhani, nina maruhani, una maruhani, mwenye maruhani uko hivyo.
Nyo, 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 pigwa nao sana kwenza.
Mwenye maruhani uko hivyo. Mwenye maruhani ujua kuweka kucha, wewe ndio wenye maruhani wasikia. Angalia.
Oh, ulikuwa tafuta sympathy na haya, umpata followers 42, umpata followers 42, umpata followers 42.
Basi yako ni hayo, tukipatikana ubaki kuzoma na kupiga kelele. Shenzi.
Kwa herini jamani, mi niko na kwangu.
Usikimbie, usikimbie,
Waenda wapi?
Wewe uko kwa nani?
kaa kama hujapata
Waenda wapi? Wacha wakimbie ukweli,
Wewe uko kwa
kitu.
acha kukimbia ukweli.
nani?
Usikimbie, kaa
Fungua
Unakimbia
hujapata
kamera.
ukweli,
Shangazi,
hujapata
unakimbia ukweli wewe, acha kukimbia ukweli wewe, wacha
kaa hapo, kalisha mkundu hapo upo.
Wenda wapi?
kudanganya wabara, wewe ni mwongo.
Wenda wapi?
Amali
Chakini.
Keti hapo malaya wewe, wenda wapi?
nawapa joto, nawakosesha usingizi. Amali nawakosesha usingizi.
Wenda wapi wewe? Jana ukaa mpaka alfajiri, usikimbie, kalisha matako hapo.
Ukicheza ni amali, nawakosesha usingizi.
Shenzi tai.
Amali nawakosesha usingizi.
Kalisha mkundu hapo. Bado hujapata pesa ya kupelekea sharobaro, haijatoka bado.
Oh, oh, oh.
Hujapata pesa ya sharobaro, keti hapo usiende mahali. Utazoma sana, hujazoma wewe kuzoma, ukipatikana tu ni oh.
Oh, akwenda.
Ila tunkupata kwa Numan wewe.
Akwenda chori. Ah, chori.
Tumekupata kwa Numan, umezoea kuchezea wabara bibi wewe.
Fungua.
Umezoea kuchezea wabara. Shenzi wewe.
Kwenza, fanya vile unataka wewe, watafuta sympathy.
Muongo. Muongo. Muongo, siwadanganya, hana maruhani ya mchana wala ya usiku huyu.
Watafuta sympathy. Fungua. Una lolote.
Con woman.
Una.
Con woman wewe.
Tafuta followers. Amali za brand.
Maruhani, maruhani, wajua wenye maruhani wewe.
Amali za brand.
Wenye maruhani wawajua wewe.
Amali za brand.
Mchawi karaba.
Amali za brand.
Mchawi karaba wewe.
Amali za brand.
We, chezea wengine.
Amali za brand.
Ngoja kudanganya watu, wachezea dini ya Kiislamu.
Amali za brand.
Wewe kama ni mchawi kana uchawi wako.
Amali mchawi mwenyewe.
Usiunganishe uchawi na dini.
Mchawi mwenyewe.
Takataka wewe.
Mchawi mwenyewe.
Uko nakata na Waislamu nini nini, weka picha mbaya ya dini.
Takataka mwenyewe. Angalia.
Wewe kama ushapaa laana na Mwenyezi Mungu, baki na laana yako mbwa wewe.
Angalia. Angalia una manage. Wa manage.
Nyumba yenyewe ya kupangisha. Nyumba ya kupangisha.
No. No.
Wewe una maruhani na hawakupi nyumba ya kwako wapangisha. Chezea wewe.
Chekesha. Una moja.
Shenzi.
Una moja.
Wewe wapangisha nyumba kisha hajatambia watu.
Una moja. Una moja. Una moja.
Wewe wapangisha.
Fungua kamera. Fungua kamera wewe.
Pumbavu wewe, kufungulia kamera unifanye nini?
Fungua kamera. Fungua kamera.
Unifanye?
No.
Angalia ngoda paka kwa angalia tena maskini sana tena, I'm very proud na umaskini wangu.
Maskini. Maskini. Ngoja nikuwekee nyimbo wewe. Ngoja nkufungulie nyimbo.
Gari lenye lishika koga ndani.
Ngoja nkufungulie nyimbo wewe.
Hebu hizo viti vishika koga ndani ya gari. Ile gari la mwaka
Mganga kapandwa
Ngoja
gani?
hasira.
nkufungulie nyimbo wewe. Ngoja.
Hilo gari la mwaka gani? La kupandisha pressure eh?
Ngoja nikupe lako bibi. Ngoja nikupe lako bibi. Na kushikisha homa aliyofuata mwenzake hapa nani? Aliyofuata mwenzake hapa nani? Aliyefuata mwenzake hapa nani?
Umeona? Mboka imeenda chini.
Nya, unipata mie.
Hakuna mboka hapa. Hakuna mboka.
Ngoja nikuwekee nyimbo. Shoga we.
Hakuna mboka.
Shoga we.
Hakuna.
Ngoja nikupe. Ngoja nikupe.
Hakuna mboka.
Ngoja nikupe babe.
We Amal.
Ah, bantatiza.
Leo kanaswa, alo, leo kanaswa.
Ngoja. Ngoja. Prince nyamaza.
Kanaswa leo, alo.
Prince nyamaza. Ngoja.
Okay.
Ngoja. Ushasikia?
Huyu si mganga huyu bwana, tumalize hii maneno bwana.
Si ako na mpaka nyumba ya mama kwa nyumba.
Jesoni, Jesoni na wewe nyamaza.
Stori nyingi tu bwana, stori mingi tu bwana, stori mingi tu Amali bwana, hauna lolote.
Ulipokuwa ukisnaptiwa, I was the one coming to the media. Hebu nikome. Nikome. Pambana na hali yako Jesoni. Wewe pia mteke mwingine pambana na hali yako.
Rasta zilienda wapi lakini?
Wewe ulisema Amali atashikwa badala mimi kushikwa tulishikwa wewe.
Rasta zilienda wapi? Rasta zako zilienda wapi? Rasta zako zilienda wapi?
Wewe mali safi. Nilisema nini? Si nilisema wewe pona kama utamaliza wiki mbili kama utaenda ndani.
Rasta zako zilienda wapi?
Si ndio ulishikwa?
Rasta zako zilienda wapi?
Kwenda, si mimi ndo nilikutetea. Kwenda fala.
Rasta zako zilienda wapi?
Mimi ndo nilikutetea.
Ulikuwa na rasta zilienda wapi?
Ni nani alitoa press kama si Amali?
Rasta zako zilienda wapi?
Ni Ni nani alitoa press kama si Amal?
Rasta zako zilienda wapi?
Kwanza huko.
Rasta zilienda wapi?
Ah, kwanza nilikutetea ukatoka ndugu.
Rasta zilienda wapi? Tulikuwa na rasta, si ulikuwa na rasta zilienda wapi?
No. Nikutetea ulikuwa makende sasa hivi usimami.
Tulikuwa na rasta zilienda wapi?
Ufinya makende hivi usimami.
Rasta zilienda wapi? Rasta zilienda wapi?
Kwanza kwenda rasta nanywa mwenyewe.
Rasta zilienda wapi? Mali safi.
Eh.
Huyu alinyolewa rasta kwa lodging,
Sikiza hiyo wewe. Sikiza wewe. Sikiza.
alipatwa na mume wenyewe.
Sikiza.
Basi hizi hizi mambo tu
Wait, wait, Amal.
Sikiza wewe, shoga wa Mombasa. Shoga wa Mombasa, sikiza Chesonge.
Amal. Unaenda kudinyola bwana wenyewe ukanyolewa rasta.
Ulo nalo ninalo.
zilikatwa tena kuvutwa aswa,
Na ulitakalo
Guys.
zilikuwa zavutwa kama sukuma.
ninalo. Jitahidi ufunge kamba we upeke mzigo mzito.
Wewe ukapatikana huyu leo akia Mungu.
Amal ngoja.
Ulifirwa. Ambia Malisafi ulifirwa wakati ulipochukuliwa na polisi ukafirwa mkulu mwa.
Haya, nilifirwa. Sasa tuambie rasta zilienda wapi?
Kwanza we. Cheso nuna lolote hapa Mombasa unapigwagwa kila siku.
Rasta zilienda wapi? Haya, sawa, rasta zilienda wapi?
Unaambia Malisafi unapigwagwa hapa Mombasa, unatuangwa kila siku hapa.
Haya, haya, sawa, rasta zilienda wapi?
Unatuangwagwa.
Haya, rasta zilienda wapi?
Sikiza vyombo vyangu wewe.
Sawa, rasta ziko wapi?
Wewe umejifunza tu kuongea, ulishikwa kwa finya makende na fly.
Rasta ziko wapi?
Simami tena.
Rasta ziko wapi? Tuonyeshe picha yako moja ukiwa na rasta.
Nikakutetea mimi tena mpaka kule kwa DPP.
Tuonyeshe picha moja ukiwa na rasta.
Nya! Ndio malipo yako haya. Wewe sikiza bwana.
Tuonyeshe picha moja ukiwa na rasta.
Sikiza kipigo hicho. Jekani ufanya mambo. Huu ndio mwaka wangu.
Tuonyeshe picha moja ukiwa na rasta.
Koma majingo yako.
Koma basi, pia koma unua watu.
Piga mute huyo, ngoja tumuoneshe.
Kwa vyombo vyako.
Mali safi, mpige mute anyamaze
Ah, nataka
Halo,
kidogo.
kufanya mambo.
halo.
Mali safi, mpige mute
Ndio mwaka wangu.
Shangazi.
huyo, mpige mute, wajifanya wewe ndo
Halo.
Mimi ya kuiunga vyombo sine vitu vyangu.
wajua. Mali safi, mpe mute, ni mpela kwake huyo, mpe mute.
Oh!
Mali safi, mpe mute, ni
Nataka
Akopeni.
mpela kwake.
Woo.
Rasta ziko wapi?
Tulia malaya wewe, acha kuchezea wabara. Tulia, mpe mute.
Ngoja
Mali safi, mpe mute.
Mali safi. Alma ni Mkamba, hana lolote.
Ngoja usinimute Malisafi. Malisafi usinimute.
Huyu ni mwizi. Huyu ndo alitafuta vijana wale ambao walienda kumgusa Bruce.
Malisafi usinimute. Kwenda.
Sawa.
Kwa numa
Huyu ndo amefanya Bruce hana meno mpaka sasa hii. Huyu huku Mombasa tuamjua.
Ana, saizi Bruce.
Huku Mombasa hakuna ambaye amjui huyu mwanamke.
Saizi Bruce kwa machizi. Saizi kwa machizi.
Huyu ameenda mpaka jela, huyu amevaa kunguru, huyu wamuona hapa huyu. Kwa hivyo mimi huwa nawashangaa sana. Mimi hata mwanzo nilikuwa nimetoka TikTok, lakini hii
Mute me moderator.
You better stop muting them.
maudhi huyu hii maudhi hii mwadanganywa hapa kila siku, na huyu amechukua leso mbili,
Wewe. Usinimute. Usinimute nasuka.
Wembe.
Kwenda.
amechukua leso mbili, ameweka hapo za redi,
Saizi
Sikize jamani, mnamjua Fisadi Kiwembe au mnamjua
anawadanganya eti matako hizo zimezeeka mama, matako zimezeeka hizo za nuka mavi.
Warere.
Uko 44 years,
Huyo Fisadi Kiwembe,
Abdullahi, Abdullahi.
tako za nuka mavi.
mgonganishaji watu
Wewe wapanguza tako na tishu ya nuka mavi, hiyo tako,
Abdullahi, Abdullahi. Abdullahi.
hiyo tako ya nuka mavi.
yuko miongoni mwetu, roho yako inakutu na
Leo tuko kwa vita ya Mombasa.
Hakuna uchawi hapa bwana, msituibudiwe. Hakuna uchawi hapa bwana, hauna uchawi bwana wewe.
Ulo nalo ninalo. Na utakalo nalo.
Fisadi Kiwembe, nakwambia tumekujua.
Wewe mwizi wa mabwana tu, con woman, con woman, mwizi wa mabwana, hauna lolote wewe,
Jitahidi ufunge kamba wewe ubebe mzigo mzito.
Miongoni mwetu roho
hauna
Wewe fungua
yake inakutu.
lolote,
kamera wewe uonyeshe.
Amani huyo ya kwako bibi,
Fungua kamera
hauna lolote,
tatizo lake hapendi maendeleo ya mtu.
uonyeshe. Kwanza iwe nikongwe mawe
hauna lolote wewe, con woman.
Tatizo lako hupendi maendeleo ya mtu.
mlengo. Angalia mimi mwenye, angalia mimi niko na gift nyingi kushinda wewe.
Isadikiwe mbe, una roho mbaya.
Manake wewe ni ombaomba, wewe chokora mwizi.
Sikiza muosha vyungu.
Sisi hatuko hapa kwa ajili ya gifti.
Sikiza wewe muosha vyungu.
Una roho mbaya.
Zile gift mimi nimepata TikTok, wewe huwezi fikia, we fala wewe.
Sikiza.
Umezoea kuchezea watu hapa, umezoea kuchezea watu, siku yako imefika.
Ile gift nimepata TikTok, wewe huwezi fikia. Huu ni oya mali safi. Tena huyu mwanamke usimpe platform tena, anakono
Eh.
Nataka kufanya mambo, huu ndio mwaka wangu.
watu na kumpa jina huyu. Baadaye akitoka hapo yuenda kukono watu huyu.
Nimesha kiunda chombo,
Huyu hakuna lolote hapa, hakuna mchawi. Na kama wewe ni mchawi Alma, niroge mimi basi, niroge niwe kipofu,
nataka kufanya mambo, huu ndio mwaka wangu.
niroge kama wewe ni mchawi. Wewe Alma, kwenda zako huko, we mwizi tu wewe, we ni mwizi wewe Alma.
Kiunda vyombo, sikiliza vitu kabla
Mule
Matusi.
Kwenye mambo ya mifungo.
mute nawe mali safi.
Mchai Kiswahili.
Mule mute asipige kelele.
Huyu Malisafi wafaa tumpe time tumcharaze huyu, manake mimi na chai mingi za huyu kishoga huyu.
Kiwembe, hebu achana na zako.
Kipaji chako si changu.
Kazi unayo
Wewe
Si changu.
ijua kugombanisha
umeacha kuuza matako lini wewe?
Kwenye mambo ya uzungu.
wenzako.
Umeuza matako mpaka ukafika 40 years.
Tulia.
Alma, umeuza matako mpaka ukafika 40 years.
Ewe fisadi kiwembe, hebu achana na zako.
Wacha kuzengua watu we Alma wewe bwana. Hapa watu si watoto bwana.
Nina.
Wacha
Mali safi.
Kazi unayo
kuzengua watu wewe, watu si
Mwambie modereta
ijua
watoto wewe.
wako.
kugombanisha
Watu si
Mwambie
wenzako.
watoto.
Upo bibi?
modereta wako.
Mimi wewe simtishia, we kuma tu wewe bwana.
We, hebu ngojeni kidogo.
Bibi
Wacha kuzengua
Ngojeni kidogo.
wewe ni
watu.
Wewe usoni.
mbea, uongo ndo sera
We, nani Nina
Acha kuzengua watu, we si mchawi bwana.
Wakubali hata umenikopizia, umenikopizia.
hebu ngojeni.
We si mchawi bwana, kwenda
Umenikopizia.
Ngojeni.
huko. We mchawi wa wapi?
Angalia huna nyimbo.
Ngojeni.
Mchawi wa wapi wewe?
Hauna nyimbo Nina.
Ngojeni.
Mchawi wa wapi
Ngojeni.
Nina hauna nyimbo,
wewe?
Watu wa
We mchawi wa
umenikopizia.
Mombasa, ngojeni.
wapi?
Watu wa Mombasani, ngojeni.
Mimi.
Kuma tu wewe bwana, kazengue.
Wacha nishuke. Guys, bye.
Shuka senge wewe.
Kwa heri Karuma
Bye.
Wazengua zengua watu hapa kila siku.
Nzira, Karuma Nzira.
Tesoni mkundu uko wazi.
Njoo basi.
Kimbia wapi? Tesoni mkundu uko wazi.
Njoo, mkundu wangu uko wazi kuliko wako.
Wakimbia wapi?
Tesoni, we mwanamume, mi wangu uko sildi.
Mkundu wangu uko wazi kuliko wako. Uko sealed na nini?
We mwanamume uko wazi mbona?
Umetombesha wanaume wangapi wewe?
Wewe mwanamume mbona uko wazi?
Wewe umetombesha wanaume wangapi wewe?
Mi mwanamke wa kike. Mi mtoto wa kike.
Fala tu wewe. Hakuna lolote.
Haya, nimeamua ni drop. I'm dropping.
Hauna lolote wewe, tunalia.
I'm going to drop.
Sababu
Hauna
Is there kwa social media?
hauna mboga, umepotea tapeli
lolote wewe, shoga tu.
Ongoja.
mkubwa wewe.
Nenda kauze mkundu.
Umezoea watu wakae hapo wakusikize, wakuangalie, uwatapeli.
Nenda kauze mkundu fala wewe. Na hizo vishoga boy unavyo hapo vya kudinyadinya wewe fala tu wewe.
Nyo nyo Amal nyo, umezoea.
Kanyolewa rasta.
Fala tu. Huyu Malisafi, ngoja nikwambie.
Yoenda wapi? Kanyolewa rasta kuja kuiba bwana wenyewe.
Malisafi, nakupa chai ya Alma leo ujue. Nakupa chai ya Alma leo ujue. Mwanzo hiyo nyumba Alma yuko ndani sio yake.
Ah.
Hakuna Alma hana chochote, ni Mkamba huyu bwana. Kule kwao kuna gable single room moja. Hakuna lolote huyu Alma.
Alafu yajatambia watu sababu ankaa Mombasa miaka yote. Ngoja nikwambie mali safi, kwanza utajitia nuksi.
Yuko hapa kuibia watu.
Mali safi utajitia nuksi.
Yuko hapa kuibia watu.
Jana nimemuona, pole Chesoni, dakika moja.
Anakuda ana
Jana nimemuona amekuja na mafusho, amekuja yowashtua, acha kuja na yale mafusho, ni zile alikuja nazo kwa beseni, zile kama za kuogea, zile ni kama mkilifi. Unaona ile sisi wa Coast mkilifi ile, watoto wakiwa wadogo, unachukua mkilifi majani, unachemsha, unakaa na bedsheet, unajifunika, unajipona. Anakuja na mafusho ya wababaisha majini, majini, mwenye majini yajua kuweka kucha, majini gani yajua Cutex? Kwenda huko ni tena watu hapa.
Ni msenge huyo Alma bwana. Toka zamani nawaambia, mimi toka zamani nawaambia bwana, huyo demu ya kuja hapa kuwaibia kila saa kelele tu, na demu mwenyewe mwizi.
Twale, chukua mic. Rongo mwarobaini na msilia pumbavu.
Alinyolewa rasta huyo akifanya umalaya tena kwa lodging hapa Mombasa, zile lodging za 300 hapa Mwembe Tayari, na bwana wa wenyewe tena bwana wa Kiswahili huyo maja, huyo mama alikuja na vijana wakang'oa hizo rasta zake.
Ah. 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 Ah.
Alikuwa anauza matako huyo, uza matako huyu Alma.
Hayo pa nani sema?
Sasa siku hizi amezeeka, hakuna biashara ya kuuza matako, anaingilia uganga, anakuja
Sema Kawira.
Mali safi yuaelewi.
kudanganya watu hapa kila siku.
Mali safi yuaelewi, wasema tu yuaelewi
Naitwa nani?
Mwiti, nimekumiss.
Kiswahili.
Mwiti, Mwiti,
Sema Chesoni.
nimekumiss. Utanipigia leo?
Twende nalo, twende nalo Cheso, twende nalo, twende nalo.
Rongo jana danganya watu ankuja ati ngojea mwanzo ati aitisha, najua uko hapo wasikiza Amal Konuman ati ankuja nipatie udi, nipatie udi wangu.
Yuko hapa, ni jisenge hilo liko hapa.
Ulisikia wapi mwanzo ukienda kwa mwalimu kama unavyosema mwalimu sijui nini nini, wapatiwa udi? Udi ule ule uloletewa jana kidude cha uji, udi wa kujifukiza kwenda harusini, wajatishia nao watu wewe.
Mimi mwenyewe na udi hapa. Mimi mwenyewe na udi hapa. Kwani mimi ni mganga? Mimi ni mvuta bangi tu.
Alafu basi Chesoni tena afadhali basi udi wako kisomo nini nini ni ubani, udi wa kwenda harusini, udi wa harusini, udi wenye kuuza ukijipaka wanukia kwenye buibui, ndio ajifanya chile
Udi kila mtu hapa Mombasa anayo. Ni msenge bwana.
Yaani mi nacheka tu kama vile
chechetezo chechetezo.
Msenge. Alma yo alikuwa yauza matako.
mazuri yani.
Mwizi huyu asiwadanganye,
Alma alikuwa anauza matako. Matako limeshazeeka saa hii.
pumbavu awadanganya namuona watu watetemeka, musitetemeshwe, mrongo.
Anawadanganya na uganga. Hebu wewe unmute wewe Malisafi.
Hudi inavaliwa usiku.
Sema mali safi, mali safi umejimiu.
Hudi yavaliwa usiku kukiwa na baridi, ile hudi ya hudi.
Kawira.
Ama ni hudi gani tuongelelea?
Kawira.
Atuletea hudi, si tumezoea kuvaa hudi.
Yes.
Hakuna udi bwana.
Sema Kawira.
Tumevaa hudi tukatuharibia wakati wa baridi.
Mwiti bibi yako ako hapa. Kawira.
Mm.
Sema.
Mambo.
Poa.
Yaani hamwezi nitafuta akina vile, yani
Nini mbaya?
si unajua mali safi.
Ni nini mbaya? Kawira.
Mm.
What's up?
Si unajua
Wala tutolee mshamba hapa. Tutolee huyu aende Meru. Tuko Mombasani leo, watu haribia mudi.
yani Mwiti, yani we ni mbaya hivyo huwezi hata nitafuta shwali.
Watu tuharibia mudi jameni, we mali safi. Tuondolee huyu aende Meru.
Leo tuko majengo,
Yani hauwezi nitafuta Mwiti.
leo tuko majengo. Prince Mwiti mwambie leo tuko Mombasani ya majengo leo.
Kawira anatuharibia mudi. Aya, sema swali, sema.
Lakini Malisafi, wacha kuentertain huyo Alma wewe.
Sema. Eh?
Wampa huyo Alma pointi, anajiona selebu, alafu anaanza kuongea ongea upuzi mingi hapa na kukon watu. Wacha kumpa Alma space. Alma ni mrongo, mrongo wa mwisho. Alma atafanya lolote, aingie live apate gifts.
Oh.
Yuatumia, leo atakutumia wewe, kesho atamtumia Cindy, hiyo siku nyingine atamtumia mtu mwingine.
Oh. Kwa hiyo mnamjua.
Alma hana lolote. Kama basi ni mrogi kweli, nimempa ruhusa aniroge niwe kipofu. Aende kwa waganga wake.
Hakuna nyumba ya urogi kwa nyumba.
Msenge tu, rogi gani? Fala tu ule bwana. Ule ashajua hapa kuna mapumbu ametoka Facebook mpaka waibiwe. Ashajua ule na anapata chambo hapa kwenye haya mafala. Anapata wawili watatu wa kukulia. Sasa anataka kuexpand business na anatumia mali safi, maanake anajua mali safi ana platform. Lakini ni msenge ule, hana lolote na hajui chochote cha mtu ule. Anaamka asubuhi, kile kichwa imemwambia ndiye anasema, na umpingi.
Ah.
Umpingi Alma, hapingiki.
Sasa hebu nikuulize Jesoni, ameweka nyumba ya uchawi kwa nyumba yake ya nini?
Ndio awapate nyi mafala, apate views, apate gift. Kama ni mchawi kweli, alianza siku gani? Mbona hakuanza zamani? Mbona alianza baada amepatana na kina nanio? Hawa wajinga pia kutafuta wachawi. Alianza wapi huyu Alma kufanya uchawi? Alianza na nani?
Kwani Malisafi na wewe uliamini ile nyumba ni ya uchawi?
Bwana aache kuzengua watu. Alma alikuwa akiuza matako hapa Mombasa. Huyu alikuwa malaya wa sabu. Anafanya hapa, anapeana sabu kwa huyu mwingine, kwa huyu mwingine, kwa huyu mwingine, 200 200.
Na sasa hana lori.
Aliwacha huo malaya akaanza kufanya umalaya ya hookup. Akaacha huo malaya.
Okay, mimi kwa nini alikuja hapa? Alikuja kusema Nyakwara na gari, ile lori haikuwa ya Nyakwara.
Anajua vipi?
Eh?
Anajuaje? Amejua Nyakwara kutoka wapi?
Alikuwa Nyakwara huko akisema Nyakwara ile lori haikuwa yake Nyakwara.
Ushoga tu. Nyi na nyi bwana, kama pia wewe unaekanga watu hapo wa kutafuta chai ndio pia wewe ukule. Sema bwana ni safi.
Yeah, Malisafi.
Wewe una kazi ya salon huko, kama unaleta watu wa kuleta chai hapa, leta watu wa kuleta chai legit.
Yeah.
Upo.
Lakini Malisafi pia kuna
Na uchungane sana wewe bwana.
Sema nini?
Malisafi yeye alimit na Nyakwar na huyo sijui Jennifer mara moja tu.
Eh.
Kwa hivyo atakunambia wewe Malisafi, for example, mi na wewe to meet mara moja. Maybe hiyo sawa, lori si yake ama ni yake, lakini mimi ni meet na wewe mara ya kwanza tu, nitakwambia kuwa hii si yangu, hii ni yangu, nitakwambia kila kitu yangu.
Aha, hutaniambia.
Sasa wamemeet mara ngapi apart from that time mwenye alisema aliwapeleka kwa waganga? Kuna siku nyingine wamemeet and then so amejua kuwa nikija nikianza hivi nikisema hivi nitapata
Only one. Niyo once tu.
Watu wanamwamini.
inaitwa nini? Yes, atapata ile watu wakuje wamwangalie wamwamini, sababu Malisafi amekuja amepatiwa chai ya Malisafi, wale watu ambao kidogo wanajulikana julikana, unaona? Sawa, maybe hana lori, lakini maybe yeye mwenyewe tu ameileta kwa akili yake, lakini asiseme kuwa yeye Nyakwar amemwambia.
Hi Steve Nice. Steve Nice, mambo. Steve Nice, hebu tumia the kitlu. Meet Steve Nice is here.
Yeah.
Steve Nice, hebu naomba the kitling.
Mali safi, mali safi. Mali safi, before nisahau, utanipigia nikupe chai.
Eh.
Mimi sifichi chai ya Steve Nice na Cheryl. Nitakupa, utakuja kuambia watu. Wajua mimi
Guy, guy. Uko na chai?
Halo, halo, upo?
niko nayo tena.
Mimi nakupigia saa hii.
Hii chai nilianza nayo toka zamani.
Halo.
Amemfilisisha msichana wa wenyewe, hana lolote saa hii.
Nani huyo Steve Nice?
Nani?
Nyi bado hamjui.
Mali safi.
Ati nini hapa eh?
Amefilisisha Sherili.
Ai, we kumbe hujui.
Ha. Tupe chai, tupe uhondo.
Chunguza basi uone.
Wewe Chesoni, wewe umejuaje?
Uhondo nawe, usitupe chai nusu nusu nawe.
Nitapea mali safi chai. Nishamtext, yeye ndiye haja reply.
Hebu ngoja.
Aya, na mimi nimeshuka. We muitie hata usijaribu kuniongelesha. We si ulikuwa unataka kuniongelesha.
Na kuteksti nawe.
Wewe umenitext wapi wewe Chesoni?
Ah, lazima unipe ubuyu.
Muitie hajaongea na mimi toka 2023.
Wewe usishuke, hebu kaa hapa. Nataka tukunywe hiyo chai tukiwa pamoja. Aha.
Upo. Twasikia wafilisisha Sherili.
Mimi nimesema nashuka. Nimesema nashuka. Mimi nimesema nashuka.
Ah, basi. Okay, funguka basi. Aha.
Ah, mimi nimesema nashuka.
Chesoni kuna chai au
Kwa nini?
Funguka, tupatie chai.
hauna?
Haki ya Mungu, haki ya Mungu niko nayo.
Chesoni, kabla
Haki ya Mungu.
Ah, sawa basi,
ushuke tuambie nani
Steve Nice, how you doing?
nakupatia permission.
amefilisisha mwenzake.
Lakini mbona anakimbia?
Chesoni, kabla ushuke tuambie nani amefilisisha mwenzake.
Ai.
Nani amefilisisha mwenzake Chesoni kabla ushuke?
Nitakuambia. Mali safi.
Chesoni baba yake anaongeaga hivi na ananga chai.
Nitakwambia. Nitakwambia. Si ati sina, nitakwambia mali safi. Wacha nishuke. Na kutext sasa hivi.
Kwa namba gani? Kwa hii 04.
Nimekutext.
Tuongea Kiswahili.
We Mwiti, wacha upuzi.
Kiswahili, tuongea Kiswahili tuko bara.
Kwenda huko Uswahili mara
Upo, hata umefukuza wabara wenzangu kama kina Nina.
bara kitu gani?
Wafukuza wabara wenzangu na hizo viswahili vyenyu, vizungu I mean. Wameenda pia kina Nina.
I mean ni Kiswahili. I mean ni Kiswahili.
Chesoni, unitumie kwa hii namba iko hapa.
Mbona wanasema Chesoni ni mwongo?
Chesoni, unitumie kwa hii namba iko hapa ya 04. Lakini najua hana chai, angekuwa na chai angeongea.
Hakuna chati.
Mali safi, unapenda chai wewe.
Sasa chai gani? Ai.
Eh?
Haki mali safi.
Huyo naye ana
Eh?
Mali safi.
chai, hizo chai zake zimeungua.
Usipatikane na chai. Siku ile itakupata, itakuramba.
Nani huyo? Chesoni. Chesoni, usiamini chai ya Chesoni.
Vile unapenda chai wewe.
Eh.
Chai ya Chesoni itakuunguza ulimi, uchomeke ulimi na kama utapeleka hospitali ukatoe ulimi.
Chesoni ni
Chai za Chesoni, hebu jaribu zifuatilie uone. Hamna kitu pale nawe.
Mwiti leo unaongea Kiswahili ya kisanifu.
Hey, na venye nilikuwa nimefula chai yangu bana, wacha kutumia. Ah, basi ukipata hebu nishare live nirudi.
Haya. Ati Kiswahili hicho. Mwiti mambo umepotea wapi?
Mi nipo tu. Nimekuwa mgonjwa hapa pale papa pale, nimekuwa mgonjwa na kohoa.
Eh.
Sasa nikasema acha nichukue breki nisiweze yeah.
Ai, ai pole. Pole ndugu yangu.
Haya, nimeshukuru, nimepoa dadangu.
Ulisikia chai ya Joffrey?
Nimesikia chai ya Joffrey na Steve Nice.
Eh.
Nilisikia Joffrey alikuwa anamwoshea Steve Nice mharo huko didi huko Jamani, huko Ujerumani.
Nasikia Steve Saliara mpaka katolewa mpaka matumbo ikatoka.
Ya, mpaka yasemekana Steve Nice aliacha nini? Aliacha kazi yake ya
Ubani.
urubani, urubani, aliacha kazi yake urubani Februari, mwezi wa pili.
Rubani. Ehe. Sasa hii Steve Nice ni jobless.
Yasemekana nini hana yuko jobless yuko hivyo Amerika.
Kwa hivyo hii pesa yatoa wapi?
Ha, jameni, mi najua, mi nitajua Amerika huweza kosa pesa.
Basi amekuwa na pesa kwa sababu alisafiri.
Amerika hata uwasawu wafanya
Do you know alisafiri kwenda kwa Kirambi Joffrey
ya
na umejua Sir Gabriel alimwacha mwanangu.
Cyril Gabriela si alimwacha kwa sababu ya kupatana na ule mchizi wa kule Ujerumani, ule chizi Sandra.
Eh. Eh.
Sikapatana na Sandra, Cheryl Gabriela kadidi kakasirika, kakasirika kawaka moto.
Na uliona Steve Nice uliona Steve Nice akikiss Cookie Heaven.
Ya, nilimuona alikuwa amekaliwa kwenye mapaja.
Ya alikuwa alikiss Cookie Heaven mpaka akampea bu nini akakuwa na How do we call kukiss inaitwa nini Kiswahili?
Ya, upo.
Mali safi, vaa dera, vaa dera.
Ya, ya. Ya, upo. Mambo yamekuwa mengi, muda ndio machache.
Tupo.
Lakini sasa nikuulize, nani watoka Amerika uenda Jamani kupatana na wale mafietu? Yaani pia Steve Nice watoka Amerika waenda Ujerumani kupatana na mafietu, wale mafietu wote.
Lakini pia Steve Nice pia sometimes pia anavaa.
Hakuna ule mtu wako pale ako sawa sawa.
Lakini Steve Nice we chenye Steve anajifanya yajitakia because wewe unatoka Amerika unakutana na mafia tu.
Yeah. Yeah, yajua ni mafietu. Ile wakati walikuwa washikwa na polisi, sikatoa kadi za wazimu za nyekundu, zile kadi ni za nyekundu ama samawati, za samawati.
Ah. So Geoffrey ana kadi ya wazimu kweli?
Si ndio? Yua kadi ya, kuna kadi za wazimu, wale ni wazimu. Those are classified mentally ill people. Kwani wale venye
Ongea
So mama ya Steve
wanakata wewe venye wanaishi?
Kiswahili, ongea Kiswahili, Prince Mwiti.
Nice alienda kukiss Kevin.
Yeah. Yeah, hakuna huo pale mtu mwenye yuko na akili timamu according to the government ya Jerumani.
Okay. So Geoffrey alishikwa na polisi akitoa.
Weni polisi si polisi waliitwa wakawacha.
Ah.
Wakawacha wakaambiwa wale ni machizi, ni msemani yo yaitwaje kwa Kiswahili? Meeting, ni kikundi cha wazimu wamepatana. Wakaambiwa waachane nao.
Oh. Na sasa Steve Nice pia anajiletea shida yeye mwenyewe kwa sababu mwana yeye anatoka kutoka Amerika yuaja jamani kukutana wazimu.
Hey, imagine.
Anajiletea hiyo mambo.
Imagine, mimi siwezi toka Jarini kwenda Ujerumani kwenda vacation. Watoka Amerika kwenda vacation Ujerumani.
Lakini Steve Nice alafu ana kiss na Kiki Evan guy.
Yeah, hapo ndo Cyril alikasirikia.
Lakini Cyril amemwacha, but I love the Cyril. I love the nini stand ya Cyril. Alimwacha kabisa.
Cyril ni standards, akona standards, akona standards.
Yeah, sasa ukianza kumisbehave.
Yeah. Yeah, kupay chance.
Alafu umesikia King Master wa mama zake wamepungua.
Yeah, nani wa mama wa King Master?
Wamepungua.
Hey, wewe hujasikia nani ya Cindy kamgongea nini rafikie?
Mko rafiki ya yupi?
Rafikie Pacho Kwachi. Kwachi si Pacho kwa ni Kwachi, aitwa sijui aitwa Kwachi nani? Si rafiki yake walikuwa wacheza mpira.
So
Walikuwa wacheza mpira na nani?
We, wewe, wewe, mkome.
High opulent. Yeah, walikuwa wacheza mpira na King Master. Sasa Cindy yagonga nini?
agongana?
Yagonga Kwachi. Ha, upo.
So Kwachi ni rafiki ya King Master.
Yeah, walikuwa wacheza mpira wakiwa watoto.
So Saidi anachukua hiyo Saidi anagonga Cindy.
Si ndio?
So ndiye nasikia wa mama ya King Master kamepungua, siku hizi King Master hana wa mama.
Yeah, sio wagongesha gongesha siku hizi nini? Hiyo kitu yake wagongesha gongesha wajifanye wa dance akigongesha gongesha kwa screen. Nani siku hizi wamejua ujanja wake, hawataki hata kumwangalia mara mbili.
Yani nilimuona alivaa kitu kubwa bila suruali, so anajaribu kugonga kugonga boro.
Yeah.
Wewe, we, mnikome.
Pretty woman, you're laughing.
Mnikome. Mwiti wewe unaniambia hivyo sasa hivi, sio?
Okay, Pretty woman, you're not good. Why are you laughing?
Anyway, hi everyone, mko aje? We, nani,
Hi King Master, how are you?
niko poa. Me, I'm doing well. I'm not complaining. I'm doing good.
Leo tuongea Kiswahili.
Ya, tuongea Kiswahili leo ni muda wa Swahili, tumetoka mbali.
Wewe naye wewe naye umeshindaga ukinipigia simu nataka nikutie nini?
Tuko kwa muda ya Swahili.
Ateke ho nie tawenagoma.
Eh.
Are you normal?
Ah, si we unasema ni unikujie unikujie.
Mimi nikakupigia simu, hebu leta hizo simu hadi useme
Kwani mimi ni wenyu?
Wait.
Mimi ni wenyu.
So King Master, yasema King Mwiti alikupigia simu ataka mtie.
nilikupigia. I don't think you're okay. Nani nie, hebu leta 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 screenshot.
Yeye anataka nimtie kila siku na nilimwambia mimi naweza mbamba.
Leta screenshot upo.
Hakuna screenshot naleta. Mimi nakwambia, wachana na mimi.
Nimekuambia.
Hiyo ndio gari ya
Upo.
normal.
Kupigia. I don't think you are normal.
I'm not, I'm normal.
Nikakupigia simu.
I'm normal.
Nie.
Wewe katumia namba yangu hapa inbox ikasema nitafute mwanangu.
Leta screenshot nikikupigia simu, kakupigia simu. Leta screenshot kakupigia simu.
Eh, si wewe ukatafuta ukatuma wewe umetuma namba yako inbox ukasema nikutafute, wewe ndio ulituma namba.
Wewe ungekupigia simu si ungekuwa umesha rekodi umeshanianika. Nani akujui wewe? Mimi.
Mwiti, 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 kuna kachai kimetumiwa hapa, wacha ni forward kwa hii simu niwasomee.
Aya, forward.
Ai.
Hey, leo Kawira na Collins kapatana.
We, 2 liters 50 kwenu ama?
20, 200, 200, yeah, nanunuanga
Oh, naelewa niko Wakamba. Naelewa niko Wakamba, hakuna maji.
200, yeah. Mi nanunuanga we nyinyi.
Salva, Salva, huku hiyo soda ya 2 liters ni 180.
Ehe,
200.
Ah, huku ni 180.
wewe jeshi bwana, ongelea kwa.
Kai live I will address a lot of things. Sijakuwa online for the last 3 weeks. There is a lot of things that happened. Nitawaambia guys. So if you follow me in this account, don't takuwa natumia ile account yangu everything sina. So guys, you follow me na hii account.
So, okay, Mwiti, kuna hii message wacha niwasomee. These are reading from Chesoni. Wait.
You guys can tell me. So send it to me. Yeah. So
So Chesoni ameshare na mimi video, wacha tusikie video kwanza.
you guys can tell me. So send it to me. Yeah. So sasa niwaonyeshe vile inakaa. Then you guys can see it. Pesa ngapi? Acha kwanza niwaonyeshe. This is the sofa. It is what do you call it? Seven seater. This one, this one, this one, this one. So I bought
Aya, so Chesoni asema hivi, Steve promised a heaven, that's Steve promised Chesoni, this is according to Chesoni. Mwiti,
Yeah, naam.
au kutatetea Chesoni wasema hivi, Steve promised her heaven, kumbe alikuwa anataka kupiga vitu then akaenda. Steve was to pay rent yake ya kila mwezi, so venye alipata uko ni kugumu akasepa. Cyril ako depression, si Steve aende na watu hawaja notice. Before that, Sherry alikuwa na mkale fulani bab. Guys, nisome nimalize. Cyril alikuwa rafiki yangu. Sitaki kusoma hii nimalize.
Ati Cyril Bukali anakoje? Hebu tuambie.
So before this, Cheryl alikuwa na mkale fulani babake ya huyu ex wake alikuwa anafanya kazi kwa serikali, so jamaa alikuwa na pesa. Steve alienda huko na akimaliza one month alikuwa already struggling juu ni expensive kuishi na yeye. Steve aliwacha Cheryl cause ni mu expensive na jamaa alikuwa na pesa za kutengeza. Sahi dem ako depression juu hakuna mwanaume anaweza standard zake. Steve alisota once juu pia alipata huyu dem ako msoto mbaya. Sahi anauza vitu za nyumba na very soon atahama hapo so that atafute mwanaume ako na pesa.
That is a lie.
This is according to ni uongo.
Hiyo mali safi hiyo ni uongo.
Cheryl is a hard working woman.
Because
Cheryl haikwangi na mwanaume yoyote.
So this is Chesoni.
Mimi najua Cheryl juu alikuwa neighbor wangu.
Chesoni is lying about Cheryl Gabriel. Chesoni is lying.
Acha nikwambie, hata mtoto wa Cheryl, hata mtoto wa Cheryl anasoma kwa the best school hapa hivi huku Ruiru.
Sijui niwasomee tena. So sijui niwasomee tena. This is according to Chesoni ndiye ameniandikia.
Mali safi, mali safi.
Eh? Yes.
20 2025 bado unaamini stori za Chesoni?
Nashangaa ameandikia paragraph mzima. Sijui kama mnaelewa.
That is a lie. Hizo ni uongo.
It's a lie. Because so let me read for the last time.
Cheryl, guys, whatever. Wacha nikwambie kitu mali safi.
Eh?
Cheryl ni brand. Cheryl ni brand ambassador wa companies kubwa sana.
Yeah, and
She really gets paid a lot of money. Like even 300K per month.
yeah.
Asikudanganyi by the way. Huyo dem hawezi kuwa anakosa hata 1 million per month from zile companies zenye anafanya peke yake.
Yeah.
So that is lies. Haiwezi takuwa anategemea ati mwanaume.
Yeah.
Yeah.
But hiyo ni uongo. Kwani Steve Nice, according to Chesoni anasema Steve Nice alikuja huko akaishi kwa Cheryl one month. Is this for real? Steve Nice akuja Kenya bila kuonekana? Eh?
Hiyo ni jaba. Hiyo naye ni jaba.
Ni uongo.
Hiyo naye hapana.
Cheryl is nini? Cheryl is doing well.
Hiyo ni jaba.
Eh?
She's very hardworking.
Ni jaba. Hiyo naye siwezi kubali.
Ule dem ako hardworking.
Ni jaba. Chesoni hapana. Hii ni jaba.
Kama hii 22 bet peke yake inadhani namlipa ngapi?
Hizo ni jaba, wacha nikwambie mali safi. Unacheki dem, one thing I can tell you.
Eh. Ah, hii naye nimeagree na wewe Steve, ni jaba.
Yeah, huyo dem, she's very hardworking and she's doing very well. She's probably hao watu wanafanya content wanalipwa na hizo mabrand.
Yeah.
She's probably one of the top three in Kenya making the most money.
Yeah.
Yep. Acha nikwambie hivyo. Hiyo ni jaba 100%. Mi hata sijaienda kwake, nimejua naishi wapi. Mi sijaienda kwake.
Yeah. But nini Steve ulisa kula.
Yeah. Hebu nipatie dakika moja.
Hapo Chesoni ametu enjoy.
Hapo.
Chesoni tulete chai ingine za Didi.